Ushauri huu ni maalum kwa mzazi. Kama una mwanao yuko darasa la 3, la 4, la 5, la 6, ushauri unakuhusu. Ni maalum kwa mmiliki wa shule, naongelea wakurugenzi wa shule, wale shule za private. Pia ni maalum kwa mkuu wa shule na mdau yoyote wa elimu. Hisabati ni somo jepesi sana. Changamoto inayofanya somo la hisabati kuonekana gumu ni kwamba mada za somo la hisabati zina tabia ya kutegemeana. Manake nini? Kama kuna mada huijui, inaweza ikasababisha usizielewe mada nyingine. Ndio kwa sababu na conclusion ambayo nimesema, ili mwanafunzi aweze kuelewa somo la hisabati kuna vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza ni uwezo wa mwalimu kufundisha. Mwalimu lazima awe na uwezo mzuri. Hiyo ni cha kwanza. Ila cha pili ni uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa. Hii ni muhimu sana, uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa. Na mara nyingi sasa kikwazo kikubwa hapa kipo kwenye uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa, na hii haionekanagi sana. Kwa mfano, labda nielezee. Ikitokea mwanafunzi hajui orodha ya kuzidisha, hajui hesabu za kuzidisha, nafasi ni ndogo sana kwake yeye kuelewa hesabu za kugawanya. Na kwa bahati mbaya sasa, ikitokea haelewi hesabu za kugawanya, hii kesi ipo grade 5. Kama mwanafunzi wa grade 5 haelewi hesabu za kugawanya, ana nafasi ndogo sana au hakuna kabisa nafasi ya kuelewa mada nyingi za somo la hisabati. That is why I have my saying, mathematics is four operations of whole numbers, the rest is its application. Sasa mimi ukiniambia shida iko wapi, nitakwambia sio walimu. Nitakwambia shida ipo kwenye uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa. Tunafanyaje sasa? Kwa muda mwingi sana katika ufundishaji wangu nimekuwa nikiwajengea wanafunzi uwezo wa kufundishika. Mimi nikimfundisha mwanafunzi, yani namjengea ule uwezo wa kufundishika. Hata mwalimu mwingine akimchukua anasema huyu anafundishika. Kwa nini? Kuna zile mada nakuwa namsaidia. Sasa ikitokea mwanafunzi ana changamoto katika somo la hisabati, umakini ni kitu cha muhimu sana, lakini anaweza akawa makini na asielewe kitu. Cha msingi cha kwanza ni kumtengenezea uwezo wa kufundishika. Hiyo inanipelekea mimi nitoe ushauri kwa mzazi, kwa wadau wa elimu na kwa serikali kwamba ili tutatue shida katika somo la hisabati, napendekeza lifuatalo: kuwe na foundation course kwa grade 5 na form 1. Ile foundation course iwe na zile mada ambazo zinatengeneza msingi wa kuelewa somo la hisabati, na hizo mada zinajulikana. Hizo zifundishe from grade 5. Akizielewa hizo, unaweza ukatumika ule mfumo. Mimi sina shida na mwalimu mmoja kusimama ubaoni kufundisha wanafunzi wote. Mimi nina shida na huo mfumo iwapo tu kama kuna mwanafunzi mwingine hana msingi, mwingine ana msingi. Ule mfumo wa mwalimu mmoja kusimama ubaoni kufundisha wanafunzi wote naita equality, one size fit all. Mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi wote ni mzuri iwapo wanafunzi unaowafundisha wana same understanding of the previous matter, yaani wanazielewa zile mada za nyuma vizuri. Let's say unafundisha fraction, wanafunzi wote wanajua LCM, wanafunzi wote wanajua GCF. I mean wanajua KKS na KDS, hapo haina shida. Lakini kama unafundisha fraction, umekaa mbele ya ubao, kuna wengine hawajui fraction, wengine hawajui LCM, wengine hawajui division, hata wakiwa serious kukusikiliza vipi, hawatoki na kitu. That's why nasema mada za somo la hisabati zina tabia ya kutegemeana. Sasa ushauri wangu ni kwamba hebu tujaribu kufanya ambacho mwalimu wangu alikifanya kwangu mimi na mimi nakifanya kwa wanafunzi wangu. My teacher taught me so well, na mimi nawasaidia wengine. Mimi mpaka grade 7 Januari nilikuwa sijui somo la hisabati. I remember I did mathematics examination, ilikuwa ni Januari, nilipata hesabu 7 ya 50, maswali 7 kati ya maswali 50. Ukiangalia percentage ni 14%. Ilikuwa Januari, lakini miezi minne baadaye, namshukuru Mungu, niliweza kupata somo la hisabati 50 ya 50. Ukiniuliza what happened, nitakwambia I met a teacher who taught me so well. Na zile principles alizotumia alianza kunitengenezea msingi na baadaye kazi ikawa nyepesi sana. Vivyo hivyo nami wanafunzi wangu nawatengenezea msingi, wakishaelewa msingi kazi inakuwa nyepesi. Ndio sasa ushauri wangu nasema kuwe na foundation course. Ile foundation course ndani yake iwe ina nini sasa? Katika foundation course mimi nimegawa hivi. Kwanza nina speed and accuracy. Hiyo ndio Ndio module, kama ni module ndio module 1. Ina speed and accuracy. Kwenye speed and accuracy mule ndani yake kuna multiplication table. Mwanafunzi anajifunza multiplication table, anakuwa na speed kubwa kwenye table. Nikimuuliza 6 times 9 ananipa jibu, yaani anakuwa yuko faster. 7 times 6 42, 4 times 8, inakuwa very fast. Akitoka pale tunamleta kwenye esa 4 operations of full numbers, matendo manne yale ya namba nzima: kujumlisha, kuzidisha, kutoa na kugawanya. Yale matendo manne ya namba nzima, kujumlisha na kutoa, haina shida sana. Shida kubwa ipo kwenye kuzidisha na kugawanya. Hapo ni pakorofi kwa wanafunzi wengi wenye changamoto, ni korofi sana hapo. Kaa naye mtoto aelewe vizuri. Akishaelewa hapo sasa, ile module 1 ya speed and accuracy inakuwa imeshaisha. Unakuja module 2. Hii inaiongea kwamba ukiweza kutengeneza tengeneza, ukishindwa omba msaada kwangu. I'm the best in preparing those materials. Module 2 ina factors and multiples. Factors and multiple ni muhimu sana katika somo la hisabati kwa sababu kwenye module 2 ndani yake mule katika factor and multiple ndio kuna LCM na GCF, KKS na KDS ziko mule. Sasa KKS na KDS ni muhimu sana kwenye kuelewa module 3. Module 3 mimi nimeweka mada moja tu, mada ya fraction. Hii ni foundation course. Hii ukielewa kazi inakuwa nyepesi. Hasa katika ile fraction ni muhimu sana ileweke vizuri. Ili mwanafunzi ajue maana ya fraction, ajue how to compare fractions, ajue equivalent fractions, ajue operations of fractions. Akijua in detail, akaelewa vizuri sana. Lakini anaelewaje vizuri? Ataelewa vikirahisi kama tu anajua LCM, GCF, multiplication, division. Umeona mada zinategemeana sasa. Kama hivi vya nyuma vyote havijui, hata iweje, hata mwalimu niwe mimi hawezi kuvielewa hivyo mbele. Hapo tunamaliza module ngapi? Module 3. Nini? Fraction. Tunaingia module 4. Module 4 ina nini? Ina decimal. Decimal ni muhimu sana. Mwanafunzi ajue decimal maana yake nini. Akishajua the meaning of decimal, afanye operation of decimal, pia aweze kucompare, aelewe, afanye operation nyingi. Na kwenye decimal operation korofi ni operation ya division, kugawanya ni korofi. Wanafunzi wangu wengi inawasumbua. Jitahidi hiyo pia ipite vizuri. Tuende kwenye desimali. Inachofuatia ni sehemu nyingine, hiyo ni module 5 saizi, if I'm not mistaken. Hapo sasa tunaangalia integers. Integers bwana ni korofi. Hii ndio ina hasi na chanya. Na kwambaje ni korofi. Rahisi kuelewa, rahisi kusahau. Ni korofi sana. Hasa ukikuta zile njia za fulani za walimu, mimi nazijua kuna njia fulani maalum kwa wanafunzi wenye uwezo mkubwa, ila mimi nina njia fulani ambayo ni very simple maalum kwa wanafunzi wana struggle kama mimi. I used to be one among them, kwa sababu inakuwa rahisi sana kuwasaidia. Integers ni korofi. Akishajua integers mwanafunzi sasa ana qualify kuelewa part ya mwisho kwenye foundation course for teaching mathematics inaitwa algebra. Algebra ina part mbili, ina expression na ina equation. Hakikisha mwanafunzi anaelewa equation vizuri, anaelewa expression vizuri kiundani kabisa. Ukimaliza hapo, nikwambie tu huyo mwanafunzi tayari ana msingi wa kufundishika somo la hisabati. Hisabati ni somo jepesi mno, na huu ndio msingi. Msingi huu akiwa nao kwa grade 5 utamsaidia, kwa form 1 utamsaidia, na kuhakikishia hii ni surest approach. Kama mwanafunzi atapita humu atafanikiwa, ni nzuri zaidi. Kwa mzazi unaweza ukajifunza. Mzazi utafaidika nini sasa? Mzazi unaweza nikakusaidia mimi kuandaa material. Mimi na material nimeziandaa vizuri sana. Na the good thing uandaaji wangu mimi ule motivation unahamasisha mtoto kwa sababu ni teach from known to unknown. Yeye anatoka simple to complex. Ni uandaaji fulani ambao ni mzuri sana kwamba unatoka taratibu, ni slow, unatoka known to unknown, yani kwepesi kwenda kugumu. Nimeziandaa mada zangu hivyo. Kwa hivi hii module nzima zote zinaandaliwa na shule. Kama utashindwa naomba uniconsult, naweza nikafanya training kwa walimu wako, nikawafundisha jinsi ya kuandaa hizo kazi, lakini pia nikawaelekeza nini cha kufanya. Nikwambie foundation course is very important for our kids. Na videos zake zinapatikana kwa wale ambao wazazi, oh, teacher Michael, can I get some videos? Kuna videos zinaendelea, nyingine zipo kwenye production bado, nyingine ziko tayari, lakini I'm here to tell you hii ndio surest approach. Ushauri sasa serikali mkiweza kuuchukua na kuutumia, niwaambie tu tuna miaka michache sana ya kumaliza shida ya hisabati. Ni simple. Kama mtakuwa sehemu nahitaji msaada, me I'm here. I did this for more than 20 years. Ni kitu nakijua, nimekifanya mimi na amekifanya mwalimu wangu mimi, kimetusaidia wote.
In case you don't know my teacher, my teacher's name is Boniface Bunga. My teacher taught me so well. And the teacher is there till now. Ni mtu ambaye saizi anaelekea uzeeni lakini ametusaidia wengi sana. He taught me so well. Right now I'm good na namshukuru sana yeye. Na sio tu mwalimu wangu, na mimi kuna wanafunzi wengi wananishukuru sana mimi leo hii na wazazi wengi wananishukuru, lakini mwalimu wangu alijua hiyo siri akanijengea uwezo wa kufundishika. Mpaka wakati mwingine, mimi naamini kwamba kuna siku itafika wanafunzi wa Kitanzania watasema hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. Mimi naitwa Mwalimu Michael Maundi. Mathematics is easy, everychildiscapable. Hisabati ni rahisi. Chao.